Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma pamoja na vida ambayo kaweza kuiposti akizungumza au akigusia issue nzima ya Harmonize pamoja na kudai ile kauli yake ya kumfananisha Mungu na mwanamke, kitu ambacho Ustaz Juma na Musoma yeye bwana ameweza kumkataa Harmonize na kudai kwamba yeye anampenda Harmonize kwa sababu ya usanii wake, anampenda Harmonize kwa sababu ni mwanamuziki bora, mwanamuziki ambaye anaimba vizuri, lakini haimaanishi kwamba kumpenda kwake Harmonize ndio pale ambapo Harmonize akikengeuka basi Ustaz Juma na Musoma pia ataonekana mkosefu. Yeye anasema mimi nampenda Harmonize kwa sababu ya muziki wake, lakini pia akasema wasanii wengi sana hawajui dini. Wasanii wengi sana hawajui kuhusiana na Uislamu. Akamtolea mfano Mwijaku siku ile ambapo anazungumza na Harmonize, Mwijaku akaanza kusema Harmonize umekosea sana kumfananisha Mungu na mwanamke, labda kama ungemfananisha na lakini hayupo anayefanana na Mungu. Kwa Ustaz Juma na Musoma akasema kwamba kitendo cha Mwijaku kuanza tu kujifikiria kwamba bwana labda Harmonize angemfananisha Mungu na kitu fulani akakisachi, so hilo ni kosa na kuonesha kuwa wasanii hawajui kuhusiana na dini au hawajui pia kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akazungumza hivi, nataka nikuwekea hapa video ambayo yote uisikie kwa ujumla, kitu gani ambacho Ustaz Juma na Musoma ameweza kuzungumza.
Yo, namsoma. Watu wengi wamenitumia message, watu wengi wamenitumia message na comment nyingi nyingi wakilalamika wakisema, oh, Harmonize amemkufuru Mwenyezi Mungu, amemfananisha mwanamke na Mungu. Sasa wewe hujasema chochote kile, angekuwa Dynamo hapo ungesema. Okay, mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mimi kumpenda kwangu Harmonize nampenda kwa sababu ya mziki na uimbaji wake, na mashabiki zake wanampenda sababu ya mziki. Harmonize si shehe kwamba anaijua dini au anamjua Mungu sana au anajua tauhidi mpaka tuanze ku... Hapana, mimi nampenda Harmonize sababu ya mziki. Nampendea Harmonize mziki. Harmonize ndio mwana mziki East Africa na Africa. Hilo number one. Namba mbili, watu wengi wamezungumza kwamba Harmonize kama hivyo nilivyosema, umeona eh? Lakini sasa mimi nilipata kigugumizi kuzungumza swala hili kwa sababu Harmonize katika ule ujumbe wake mwisho wa siku alisema subhanallah. Neno la subhanallah ni usabihu subhana, usabihu subhanak, kwamba nakutakasha kukutakasha na mawi. Yani maana ya neno hili maana yake ni kwamba namtakasha Mwenyezi Mungu na kisichokuwa Mungu, namtakasha na kila kitu. Sasa Harmonize kama fikira zake zote amewaza kote huko, mwisho wa siku akasema subhanallah, ina maana ameyasahihisha mawazo yake na fikira zake, akarudi kusema subhanallah, Mungu ni mmoja, hafanani na chochote. Ndio maana mimi sikusema. Ikiwa ni hivyo, wasanii wengi hawamjui Mungu, maana hata Mwijaku wakati anazungumza na anazungumza na Harmonize alisema, oh, Mungu bwana, labda tumfananishe na, labda ungeniambia tumfananishe, akawa anatafuta kwa kumfananisha naye, lakini tusimfananishe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia nikajua kumbe Mwijaku pia hamjui Mungu. Ina maana wasanii wengi hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa watu waliosoma dini na watu wanaojua dini wawaelimishe wasanii kwa upole na kwa utuvu ili warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kufurisha moja kwa moja. Hata ziko kwenye makaburi ya Kiislamu. Wewe ni kadhi? Wewe ni kadhi mpaka utoe hukumu kwamba Harmonize hata ziko kwenye makaburi ya Kiislamu? Cha muhimu tu Harmonize anasihiwe, kama amekosea, ameteleza, arudi kwa Allah, aseme ashhadu an la ilaha illallah, au aseme tu astaghfirullah astaghfirullah, basi ni Muislamu huyu, ni Rajabu. Akifa tutamzika kwenye makaburi ya Kiislamu. Anaitwa Harmonize. Sijui anapata utamu gani kwa wanawake mpaka wanamchanganya kiasi hiki. Atatuibia siri Harmonize kwamba anasikia raha ipi anapokuwa na wanawake. Ni raha hii tunajua sisi au yeye kaumbiwa utamu mwingine? Okay, sitaki niseme sana. Hayo ndio kwangu mimi. Harmonize tunampenda kwa sababu ya usanii wake, tunampenda kwa sababu ya muziki wake. Wapo watu wengi ambao si Waislamu na ni makafiri, tunaamiliana nao, tunakaa nao, tunacheka nao, tunafanya nao biashara, hatuwasemi.
Itakuja kuwa Muislamu alioteleza, inatakiwa tumrudishe kwa Allah. Eti tu mimi sina cha kusema. Harmonize ni msanii wangu. Atabaki kuwa msanii wa Watanzania number 1 East Africa, Harmonize. Yo, namsoma. Watu wengi wamenitumia message, watu wengi wamenitumia message na comment nyingi nyingi wakilalamika wakisema, oh, Harmonize amemkufuru Mwenyezi Mungu, amemfananisha mwanamke na Mungu. Sasa wewe hujasema chochote kile, angekuwa Dynamo hapo ungesema. Okay, mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mimi kumpenda kwangu Harmonize nampenda kwa sababu ya mziki na uimbaji wake, na mashabiki zake wanampenda sababu ya mziki. Harmonize si shehe kwamba anajua dini au anamjua Mungu sana au anajua tauhidi mpaka tuanze ku... Hapana, mimi nampenda Harmonize sababu ya mziki. Nampendea Harmonize mziki. Harmonize ndio mwana mziki East Africa na Africa. Hilo number 1. Namba mbili, watu wengi wamezungumza kwamba Harmonize kama hivyo nilivyosema, umeona eh? Lakini sasa mimi nilipata kigugumizi kuzungumza swala hili kwa sababu Harmonize katika ule ujumbe wake mwisho wa siku alisema subhanallah. Neno la subhanallah ni usabihu subhana, usabihu subhanak, kwamba nakutakasha kukutakasha na mawi. Yani maana ya neno hili maana yake ni kwamba namtakasha Mwenyezi Mungu na kisichokuwa Mungu, namtakasha na kila kitu. Sasa Harmonize kama fikira zake zote amewaza kote huko, mwisho wa siku akasema subhanallah, ina maana ameyasahihisha mawazo yake na fikira zake, akarudi kusema subhanallah, Mungu ni mmoja, hafanani na chochote. Ndio maana mimi sikusema. Ikiwa ni hivyo, wasanii wengi hawamjui Mungu, maana hata Mwijaku wakati anazungumza na anazungumza na Harmonize alisema, oh, Mungu bwana, labda tumfananishe na, labda ungeniambia tumfananishe, akawa anatafuta wa kumfananisha naye, lakini tusimfananishe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia nikajua kumbe Mwijaku pia hamjui Mungu.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.